Unaumwa, lakini mimi kama mwanaume nitapambana. Utakula na utavaa. Uzuri mzigo wa baba bado upo, taendelea kusebenza.
Tunapishana na hela sometime mjini hapa. Sasa hutaki kuendesha magari kama wenzako huko.
Wewe una hela?
Si ndio?
Karibu.
Ah, bosi.
Vipi?
Safi kwema.
Karibu bwana.
Sasa, sasa.
Fresh. Dada msikilize huyo. Mambo yasemaje?
Mama. Ah. Bwana bosi bwana. Nigege hapa. Nigege sambala.
Moto baridi.
Kilewa saa hizi msala. Huyu mpe soda.
Ah.
Yupo kazini bado, yupo kazini.
Ah, bosi.
Hata kama mix.
Basi nipe kale kiusi kiusi kale. Eh. Vipi bosi wangu?
Fresh.
Maana naona nimepokea simu yako japo nimechelewa, lakini uniwie radhi.
Ina maana mpaka mimi napiga simu, navuta ng'ora, unafika mpaka hapa. Haujui kilichokuitia hapa nini?
Ah, bosi, ningejua nisingeweza kuja kwa sababu sijajua na ndio maana nimekuja.
Sikiliza kwambie kitu afande. Mimi natoa pesa. Kila mkija naongea na unajua fika WAKITAA Street, mzigo unatakiwa kutembea ni wangu peke yangu. Inakuwaje anatokea mtoto mdogo anatikisa nyoro mtaani ile, anashtua waenduru, anarusha kishimba, anasambaza mzigo, anachukua alafu mzigo wangu unabunda geto. Hivi hiyo inakuingia akilini alafu unakuja naongea. Kwani wadogo wanaongea bei gani?
Ah, kiukweli bosi, kuhusu hizo taarifa unazonipa hapo, masikioni mwangu mimi ni ngeni sana. Na kingine kuhusu udogo, mbona sina taarifa naye yoyote? Hebu nifafanulie vizuri.
Dogo mmoja hivi hata kilo 2 sijui kama anafikisha. Hata uzito wa chombo chenu cha moto hana. Anakuja anasumbua dogo mwenyewe huyo. Wakumsumbua kichwa huyo.
Bosi, hivi ni katoto kadogo kadogo, kapanya kadogo, hata kwenye mtego akajai wala kwenye mkono wangu akajai. Hivi kana ukubwa gani kuishinda dola yangu? Mimi ni askari, nafanya kazi kwa uadilifu, alafu bado mimi ni askari, ni mwaminifu kwako. Sasa nisikize kitu kimoja, haka kapanya kasikuumize kichwa. Hiyo kazi umekabidhi mikono salama, nitaifanya kadri ya uwezo wangu. Haka nitakakamata, nitakafinya finya, nitakavinyanga, nitajua nini cha kukifanya. Kwa hiyo toa wasiwasi kabisa.
Sina wasiwasi wala sina shaka. Najiamini na kazi yangu na unapochukua hela yangu kabisa, tambua fika hii pesa unayokula ni ya nani. Nitaanzia kuanzia ujauzito mpaka babu yako alimzaa babu yako, unafuta wote katika mitego 19. Unaweza kuwa chambo namba 1. Afu nishakusokota na kupaka mateka ya pinji. Wewe si afande. Wewe ni afande kituoni, sio kwenye maya yangu. Tuliza mtaa mzima. Una masaa haya. Una masaa haya.
Matatu. Matatu.
Wewe dogo, nataka nisikie amekufa au mzima. Ikishindikana utanilipa hela kuanzia mwaka 1990 mpaka leo.
Lakini bosi, kuna kitu nimesahau. Unajua hii wiki nzima nimefanya sana kazi, lakini sikuona posho aina yoyote, na unajua kabisa ila hapa sisi maafande tuishi, tunawategemea nyinyi bwana. Tunafanyaje sasa bosi wangu?
Una masaa haya 3 hours only. Hivi unafikiri ina make sense? Eh? Do you hear what I'm talking about? Mizigo iende. My business, I'm looking like a failure in the streets. Then you just ask for money.
Sawa.
Oya. Mimi nakwambiaje? Sijauza mzigo, mizigo haijatoka, taswira sina. Fanya maelekezo ng'ombe. Masaya. Changanya basi.
Hivyo Rasta, vipi wewe?
Mnaenda wapi ndugu zangu? Kwa nini hamjanizoea?
Tatizo hamwaminiki wanangu.
Mjomba sio nyungu kwanza wewe.
Ndio mnavyokujaga nyinyi.
Sasa sikilizeni kwa kitu kimoja. Nimekuja hapa sina muda wa kupoteza. Sawa? Kuna kisadari kimoja hivi, kitoto kimoja chenyewe kinajifanya konki, kinauzauza vitu kuniharibia mimi kazi yangu mjini hapa. Nashindwa kula kwa sababu yake. Natamani nikikamate leo kesho nikifinyange vinyange. Kapo kadogo dogo fulani hivi, kapanya fulani hivi. Mmekaona hapo?
Ah, so yule dogo anatoka.
Ah, tulia.
Hii. Oa mwanetu tulia nini? Oa ule dogo katoka sasa hivi hapa maskani katimba zake hivi, yani kaondoka huko na hata hajamalizikia yule pale dogo mwenyewe.
Ah, basi subiri tuongee.
Yule. Alafu nyewe wanangu vipi nyie? Mnataka hapa waje nyungu watukimbie sisi watukamate au nyie mnapenda kwa chandala kila siku hapa?
Ah, no question.
Niachie nakwambia, niachie! Niachie! Niachie!
Wewe njoo mbavu zako.
Niachie!
Mtoto mdogo unataka kusumbua akili.
Niachie! Niachie!
Nashindwa kuaga leo shenzi.
Niachie!
Kiongozi, mzani nimewasili.
You're really on time, buddy. Where's the boy?
Kijana nimemwachia aende. Kwa sababu nikiangalia umri wake na nikimpeleka polisi, hata polisi wenzangu watanidharau na watu waweza kunisikiliza kwa chochote kile.
Unamwachiaje wakati mimi nilikwambia umlete katika himaya yangu awe mzima au kafa? Ina make sense kweli kumwachia mtu wakati umetuma umlete fulani?
Nafahamu bosi wangu, lakini sasa hebu kuwa na huruma. Mwangalie yule kijana ni mdogo sana. Pia hata kama tukimuua, mimi naona kama tulikuwa tumemuonea au kumdhulumu haki yake tu. Lakini cha mimi ni kuchukua mzigo na kumkanya asirudie tena. Lakini cha muhimu na cha msingi, mzigo huu hapa bosi.
Mtoto mdogo anamiliki Montana la bei, si ndio? Hivi mtoto mdogo Unamwachia. Okay, anyway. Sawa. Sasa mimi nachotaka kusikia ni kwamba ni dogo asifanye tena biashara hapa mtaani. Na uelewe fika kwamba Wakitaa Street business inatakiwa kurani ni yangu peke yangu.
Bosi.
Kwa hiyo unapokuja unaleta vishimba mambo mbaya, utachezea vitu vya ajabu.
Sawa. Aswa hilo ondoa shaka. Kwa sababu huu mji wote ni wa kwako na sisi ndio vijakazi wako. Kwa hiyo fanya kazi vile unavyotaka wewe. Yaani kuwa huru, kuwa na amani kabisa bosi wangu.
Basi fresh.
Bosi bwana, haina shida. Sasa bosi, unajua kama nilivyokuambia mara ya kwanza, takriban wiki nzima nafanya tu kazi lakini sijapata chochote kitu. Yaani matemate.
Sasa mimi nimepata nini na business ya jirani? Kwenye mchezo na kiswida sasa. Talipia.
Bosi, nashukuru sana bosi wangu.
Hakikisha kila kitu fresh. Haina shida. Sitaki panya wala chawa.
Sawa bosi wangu.
Sawa. Mimi ngoja nicheki mafundi. Unadharau sana mdogo wangu siku hizi.
Amna blaza, yani usione nimekudharau leo, nilikuwa napilika mingi sana yani. Kuna masela ilikuwa niwage mzigo waupeleke Morogoro blaza.
Hizo ndo habari njema unaleta, sio uniletea habari za ajabu ajabu. Mimi nikajua ushaisha, maana sometimes unajua simu isipokuwa hewani unanitia mimi stress.
La, amna. Si unajua tena maelekezo lazima yastendiwe blaza.
Sasa sikia. Wanataka kilo ngapi?
Wanataka kilo 10.
Chuma. Si unataka XLR?
Ndio blaza.
Yeah. Yaani hayo ndo mabusiness yenyewe.
Ochi.
Kilo 10.
Ndio blaza.
Basi hapo kweli. Na habari njema. Unampata yule afande kofia. Afande kofia unampata.
Nampata blaza. Hii amechinja.
Mapema. Kuisha. Dogo nini? Kuisha.
Ah?
Na mzigo wote nimechukua huko hapo, mtanake kwa ndani hapa.
Afande kachinja.
Kachinja asubuhi na mapema tu nasimamia mafundi geto pale huyu.
Hii?
Mzigo huu.
Oya blaza, yani hapo umetisha, yani maelekezo, yani mizigo yetu itakuwa inauzika fresh, yani bila vipingamizi, yani kuna deki.
Kuisha. Na hakuna nyunga, ni Wakitaa Street.
Hakuna nyungu wala sungusungu. Ndio.
It's on us. We can do business here. There's nobody else.
Ah, saluti, saluti mingi.
Unaelewa? Kwa hiyo sio na wasiwasi. Mzigo unatembea, kazi zinaenda, magongo yanaingia.
Ndio. Ah, kuna deki. Hapa lazima kazi ziende blaza. Yani kama maelekezo yamesafishwa yote.
Yeah.
Ah, wewe.
Poa. Vipi mwanangu? Uhakika? Uhakika.
Uhakika mwanangu.
Vipi tena wapi?
Oya mwanangu.
Vipi?
Yaani mwanangu guu hili unavyoliona guu limetoka huko limefuata pepa mwanangu.
Si ndio? Ah?
Mwanangu.
Kwa kuniambia sasa hivi mali ile ko.
Amini mwanangu. Yaani hapa tunavyoongea na mzigo mpya mwanangu green, yani kishanta, yani ile ile mwanangu.
Ah! Yaani hapa yenyewe ndio hivyo sielewi. Sema ningekuwa na vidusko ningechukua sasa hivi. Sema dogo yenyewe sasa simuoni, si unajua dogo simuoni yani.
Bwana usibora hata Basela washamsebeza dogo aonekani sasa hivi. Sasa hapo akili juu yetu. Akili kumkichwa.
Mapema tu baba yako utasomana.
Si ndio?
Mapema tu.
Uhakika mwanangu.
Sawa.
Mara
Nilikuwa naomba kazi.
mbona wanafunzi, mbona leo hujaenda shule unakuja kuomba kazi?
Shangazi yangu anaumwa na ndio maana sijaenda shule. Kwa hiyo Nilikuwa naomba kazi yoyote.
Sawa. Kuna vyombo pale, nenda kaoshe.
Wewe nilikupa siku ngapi unakuja leo?
Mbona unanipa maswali kabla hujanisabai? Na maana wewe ndio heshima ulionayo. Huna nidhamu kwa nini? Hii kazi ni ngumu. Inabidi ichukue muda, mpaka nimetumia muda wote kwa katika upelelezi. Hata polisi unasikia upelelezi unaendelea. Hawezi wakatamka kitu pasipokuwa na uhakika. Na mimi nilikuwa sijapata uhakika, ndio nimefika leo.
Umefikia wapi?
Wewe una uhakika walombaka huyu wangapi?
Siwafahamu.
Kama hujui ni wangapi, basi niachie mimi niendelee na uchunguzi wangu, nikipata jibu nitakwambia.
Sawa.
Vipi?
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Sonko. Ushakusikia jina Sonko? WAKITAA Street, mtaa mzima ukiulizia Sonko utanifahamu. Unaifahamu? Tulia, tulia. Unaifahamu hii pochi?
Hicho ni kibegi cha baba.
Pochi ya babako?
Ndio.
Babako yuko wapi?
Historia ndefu. Pata kilichokuleta.
Au sio? Janja sana. Shika pochi yako. Chukua. Na nimesikia kila kitu ulichokuwa unamwambia huyu mzee hapa kuhusu shangazi yako. Sasa nitakusaidia. Sawa? Changamka janja. Unasikia? Nitakusaidia. Wewe usinitafute, ila mimi najua kwa kukupata.